Wawekezaji wazawa katika sekta ya madini mkoani Geita wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la pekee kama wanavyofanya kwa wawekezaji wakubwa kutoka nje ya nchi, kwani Watanzania wanaweza kuchangia pato la taifa kama watapata fursa. Esther Sumira anakuja na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa kwa nyakati tofauti na wakurugenzi wa makampuni ya uchimbaji wa madini mkoani hapa mara baada ya naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani kuitembelea migodi hiyo inayomilikiwa na Watanzania.
Hatuwezi kufika kama serikali haituangalie, lakini serikali ikituangalia.
No, serikali inawaangalia, ndio maana tunasema tutatoa ruzuku. Na unajua ruzuku tumeongeza kutoka dola 50,000 sasa hivi ni dola 100,000.
Asante sana.
Kwa Tanzania tunaweza, tupeni nafasi, tupeni fursa, tufanye kama wanavyofanya wenzetu.
Kwa upande wake, Dr. Kalemani ameahidi kulifanyia kazi ombi hilo na kuwataka wawekezaji wachanga kukopa kwenye mabenki.
Kwa encourage wa Tanzania wakope. Sawa. Wakope kwenye mabenki yenye masharti nafuu, kwa sababu bila kukopa huwezi kufanya industry. Kwa hiyo tuwa encourage, wana wenzetu wamekopa na wanafanya vizuri.
Kweli kabisa.
Aidha, licha ya mafanikio walioyapata wachimbaji hao, pia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika uzalishaji.
Sisi tukidhaminiwa tuna uwezo wa kufanya kazi.
Tuna tatizo la umeme. Umeme tunapata hapa ni 60%, na kama tungeweza kupata umeme kwa 100% tungeweza kuzalisha zaidi na zaidi yani.
Toka hapa mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.